Niguse katika siku ya leo. Sema tena. Aha. Haleluya.
Amen.
Asikupite kwenye ibada ya leo.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kichwa somo, nabii ni nani? Watu wengi mmesikia juu ya habari ya nabii. Haleluya.
Amen.
Sidhani kama kuna mtu ambaye yuko duniani mwenye akili timamu hajasikia juu ya habari ya nabii. Kila mmoja amesikia kwa lugha yake. Nabii. Nabii sio neno geni kwa mtu yote anayenisikia au anayenitazama. Lakini shida ya watu wengi ni moja, hawajamjua huyu mtu ni mtu wa namna gani, au hii huduma ni huduma ya namna gani. Lakini kusikia wamesikia. Ila pia tatizo la wengi, ukishakuwa unasema nabii, kilichojaa katika akili za wengi kinachokuja kwa haraka, unaposema nabii, akili ya wengi ukimbilia wa uongo.
Ndio.
Yaani kabla hujaendelea kuzungumzia habari ya nabii, kabla hujazungumzia habari yoyote ya nabii, kinachokuja haraka katika akili za watu wengi wanaposikia neno nabii, akishasikia tu nabii, kifuatacho wa uongo.
Ni kweli.
Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hii moja, wengi habari walizo nazo ni kusikia juu ya upande mmoja tu juu ya huduma hii ya nabii wa uongo. Na ndio maana watu wengi wanapokuwa wanasikia neno nabii, kinachotangulia kwao ni uongo. Kwa sababu gani? Pia ndicho walichopandikiziwa ndani yao, ndicho walichofundishwa kwa lugha nyingine. Na Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo unachokisikia mara kwa mara ndicho kinachoingia ndani ya moyo wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hilo ni tatizo pia, kwa sababu kuzungumzia upande mmoja wakati hujazungumzia upande mwingine wa pili ni tatizo hilo, na ni kitu kibaya. Kwa sababu tunapozungumzia juu ya habari ya nabii, haipo katika msimamo wa upande mmoja, imegawanyika katika sehemu mbili, kama ile sehemu ya kwanza mlio nayo ya uongo, na pia katika uongo kuna nini? Wa kweli.
Kweli.
Lakini kitu ambacho ni cha ajabu na shashangaaga, mbona huduma ya kichungaji, mchungaji, mbona tunapozungumzia mchungaji, mbona kinachokuja kwa haraka haraka ni mchungaji tu wa kweli unayemwamini?
Shangaza.
Eh? Mtu akisema mchungaji hakuna tatizo, hamna ugomvi. Lakini tunapozungumzia huduma ya kinabii, tatizo linatokea kwenye akili zetu, kwenye fikra zetu. Lakini leo nataka nikufundishe.
Oh yes.
Na Yesu akusaidie kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna maana nyingi za nabii. Nataka kidogo kabla siendelee nipate kwenu.
Najua nabii ni ofisi ya Mungu ambayo Mungu anaitumia kuwapa watu wake ujumbe.
Sawa kabisa. Nabii ni msemaji mbadala ya Mungu duniani. Nabii ni msemaji mbadala ya Mungu duniani kwa wanadamu. Ni msemaji mbadala. Ni msemaji?
Nabii mbadala.
Ehe.
Nabii ni msemaji mbadala ya Mungu duniani kwa wanadamu.
Ni msemaji mbadala. Haleluya.
Amen.
Yaani ni mtu anayemsemea Mungu, ni mtu ambaye anasikia oda, anapewa jambo la wanadamu. Mungu hawezi kushuka kama Mungu kuja kusema na wanadamu, bali Mungu hutumia watumishi wake.
Oh yes.
Hutumia nini?
Watumishi wake.
Anaitwa nani?
Nabii na wanadamu.
Kusema na nani? Haleluya.
Amen.
Nabii ni jicho linalofanana na taa katikati ya giza. Nabii ni jicho linalofanana na taa katikati ya giza. Tunaposema nabii ni msemaji mbadala ya Mungu, tunamaanisha nini? Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza Sura mstari wa 6, alafu tutaruka tutaenda tena sura ya 9. Ni kama ndo mgeni, huwa tunapenda umekuja na Biblia yako, kalamu na Biblia, kwa sababu kalamu na daftari, kwa sababu tunapenda kufundisha taratibu ili watu wa Mungu waweze kuelewa kile ambacho tunafundisha. Aha.
Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Aha.
Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana.
Naye Samueli akafanyaje?
Akamwomba Bwana.
Aha.
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Ngoja. Mungu ananitisha. Anafanyaje?
Anakutisha.
Angalia hapa ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kwenye Samueli hiyo sura 8. Hapa ni baada ya Samuel kuwa mzee. Samuel alikuwa anawaongoza Israeli.
Ndio.
Baada ya kuwa mzee, watoto wake wakaanza kuongoza, lakini wakakosea. Walipokosea, Israeli wakatamani kupata nani? Mfalme. Angalia, wana wa Israeli wakaenda wakapeleka kilio chao mbele za nani?
Za Mungu.
Mbele za Samuel.
Mbele za Samuel.
Walipeleka kilio chao mbele za Samuel. Mungu akapeleka kilio cha wana wa Israeli mbele za Mungu. Kuna kitu ambacho najifunza, sio mimi, ni Biblia inatufundisha. Au ni mimi jamani? Ni mimi nitakuwa napata ufunuo.
Hapana.
Tuendelee kusoma. Angalia. Walipopeleka malalamiko yao mbele ya nani? Ya Samuel. Samuel akapeleka mbele ya nani?
Mbele ya Mungu.
Alafu kitu cha ajabu kikatokea. Angalia. Mungu anapeleka, Samuel anapeleka malalamiko mbele ya nani? Ya Mungu. Mungu anamwambia hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi.
Oh yes.
Kuna kitu nakielewa hapo?
Ndiyo baba.
Kuna kitu ambacho naona Mungu akusaidie uweze kukielewa ndani ya huyu mtu. Anaitwa nabii. Kuna kitu alichonacho cha ziada ambacho watu hatukielewi.
Amen. Oh yes.
Wana wa Israeli wamepeleka nini? Malalamiko mbele ya nani? Mbele ya nabii. Samuel anapeleka malalamiko mbele ya nani?
Ya Mungu.
Mungu anamwambia hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Kwa nini Mungu anamwambia Samuel wamekukataa, hawajafanyaje? Hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi.
Wewe.
Unaweza kuelewa hapo? Maana yake Samuel alipokuwa katika ile nafasi yake ya kuongoza Israeli, maana yake ni Mungu alikuwa akiongoza Israeli.
Oh yes. Amen.
Unaelewa?
Amen.
Maana yake unapomwona nabii anapokuwa anasimama katikati ya kundi kuliongoza kundi, si yeye analiongoza kundi, bali ni Mungu katikati ya nabii.
Amen.
Kwa lugha nyingine, nabii ni ofisi ya Mungu anapokaa na kufanya kazi yake.
Amen.
Unanielewa taratibu?
Ndio.
Maana yake kama ni Mungu, angalia. Angalia. Samuel anapelekewa malalamiko na nani?
Na watu.
Na wana wa Israeli.
Ndio.
Alafu wana wa Israeli, Samuel anapeleka malalamiko na nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Mungu anamwambia Samuel, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Maana yake tukasema nabii pia ni nini? Ni ofisi ya Mungu. Ni nani?
Ni ofisi ya Mungu.
Ambayo Mungu anaitumia kufanya kazi yake kwa wanadamu.
Amen.
Kumbuka Mungu ni roho. Tunapozungumzia roho ni kitu ambacho hakina mwili. Kwa sababu hakina mwili, kinahitaji kuvaa mwili. Ili kuweza kuvaa mwili, kwa sababu hakina mwili, inabidi kivae mwili ambaye ni mwanadamu. Na huyo mwanadamu ndio huyu tunamuita nani?
Oh yes.
Nabii.
Nabii. Oh yes. Mstari wa 21, Samueli akayasikia maneno yote
Samueli akayasikia maneno yote ya watu, akayanena masikioni kwa nani?
yote mwa Bwana
Mwa Bwana. Bwana akamwambia Samuel, lisikilize sauti yao, ukawafanyie mfalme. Kisha Samuel akawaambia watu wa Israeli, enendeni kila mtu mjini kwake.
kwake.
Kwa lugha nyingine, sikiliza, unamuomba Mungu ni vyema.
Unapofika machoni pa nabii ni kama vile yale maombi yako unayaomba wewe, unayakusanya yote, unampelekea nabii. Nabii anayachukua yale maombi, anayapeleka nani?
Oh yes.
Sio mimi jamani nazungumza, si Biblia.
Ndio.
Unajua shida moja sisi tukaanza kupigana hapa, mtumishi sasa unaleta mambo gani hapa? Simsifii nabii, bali namzungumzia nabii alivyo ili ujue nabii ni nani.
Amen.
Elewa point yangu, elewa point yangu. Angalia, wana wa Israeli wamepeleka malalamiko yao mbele za nani?
Za Samueli.
Mbele za Samueli. Samueli akayasikia. Kama anavyosikia na wewe maombi yako unayoomba leo.
Oh yes.
Unapoona ninakuja kukutabiria, maana yake ni sawa na kusikia malalamiko yako unayoomba.
Oh yes.
Mbona yule dada pale amekuja analia juu ya ndoa, amechoka. Kabla hajaniambia, kwa sababu nabii ni ofisi ya Mungu na Mungu anamjua kila mwanadamu jinsi alivyo. Kabla ya mwanadamu yeye kuniambia mimi malalamiko yake, tayari nimeshayajua kwa sababu ya Mungu anayeishi ndani yangu.
Amen.
Unaelewa?
Yes.
Anakuja na shida ya ndoa yake, amechoka na ndoa. Kabla sijazungumzana naye, amekuja na picha kwa ajili ya kumwombea mtoto, lakini ana maombi yake ambayo ameyaficha yeye asiwe kujua. Moyo wake umelalamika, umechoka juu ya habari ya ndoa. Angalia anachompa. Naambia ninaona umechoka juu ya ndoa, alikuwa nielewelewi. Nikaanza kufunua chanzo cha tatizo la ndoa yake. Ndoa akili inafunguka. Mtumishi, nimechoka na hii ndoa, nimechoka, nimechoka. Nini maana kilichotokea? Kilichotokea, huyu dada malalamiko yake, maombi yake alionayo mbele za Mungu, za kumwomba Mungu aiponye ndoa yake, Mungu akasikia. Lakini Mungu aliposikia, kwa sababu yupo anafanya kazi ndani ya nabii wake, ikabidi amtumie nabii wake kuzungumza na mtoto wake kwamba mwanangu, malalamiko yako, maombi yako, kilio chako unachokuwa unalia juu ya ndoa yako nimesikia, na ndoa yako imekuwa na shida hii kwa sababu ya 1, 2, 3, lakini ndoa yako kuanzia sasa nimeifanyaje?
Amen. Oh yes, oh yes. Amen.
Nimeiponya.
Amen.
Benjamin jina lake akiitwa nini? Kish, mwana Abieli, mwana Serori, mwana Bekori, mwana Afia, mwana Benjamin, mtu huyu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwepo mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Mstari wa 4, na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukatafute punda hao. Naye akapita kati ya nchi ya milimani, milima ya Efraim, akapita kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Benjamini, lakini hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Mstari wa 6. Naye akamwambia, tazama mti huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yeyote asemaye hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Angalia, yule akamwambia mtumishi wake, unasema vyema, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule kwamo alikuwamo mtu wa Mungu. Mstari wa ngapi hapa? Mstari wa 15. Basi Bwana alikuwa, turudi mstari wa 15. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samuel. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Franki.
Amen.
Sorry.
Oh yes, oh yes.
Na matatizo kidogo ya kuona macho. Sorry.
You are right, Daddy.
Basi Bwana alikuwa amemfunulia Franki siku moja.
Oh yes.
Ngoja, haya maandishi kidogo yananisumbua.
Oh yes. Oh yes.
Naomba mtu mmoja nisomee hapa maandishi. Ni Samuel. Unaona kama Franki hapa.
Basi Bwana alikuwa amemfunulia
Siku moja kabla ya Asha, kabla ya Johni hajamwendea akisema, imeandikwa Asha hapo.
Oh yes.
Kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamin. Kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka Boronga.
Oh yes, Oh yes.
Kutoka Nareda. Kutoka Nagamsi. Kutoka Arusha.
Kutoka Sinai.
Okay. Benjamin nawe mtie mafuta. Anayeachilia upako. Imeandikwa. Ili awe mkuu juu ya watu wangu. Ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti.
Maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu ya kilio chao kimenifikiria.
Amen.
Angalia hapo kabla sijaendelea. Kilio chao kimenifikiria.
Fikiria.
Kilio cha kwako kimemfikiria Mungu.
Oh yes.
Lakini Mungu hawezi kushuka kama Mungu kuja kusema mwanangu, kilio chako kimenifikiria. Bali Mungu alipoona kilio chao kimewafikiria, akamtuma nabii wake.
Oh yes.
Akamtuma mtetezi wa wanadamu.
Amen. Oh yes.
Akamtuma msemaji mbadala ya Mungu aje awasemea watu ambao wamelia kwa muda mrefu.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Akamtuma Frenki.
Oh yes.
Sorry. Akamtuma Frenki
Oh yes.
aje azungumze juu ya HIV iliyoka katika mwili wako.
Oh yes, Daddy.
Ndio maana tukasema nabii ni msemaji.
Oh yes.
Oh yes.
Angalia, Mungu anasikia maombi, lakini Mungu hana namna ya kujibu maombi isipokuwa kumtumia mtumishi wake ambaye ni msemaji.
Oh yes, amen.
Can I prophesy?
Prophesy.
Kwambia kuna mtu anayezungumza kwenye ulimwengu wa roho anayetokea kule nyumbani kwenu ulipozaliwa. Nyumbani kwenu ulipofanyaje?
Nilipozaliwa.
Mungu anipeleka nyumbani kwenu. Ulipokulia ni wapi?
Bonga.
Hii nyumba ambayo inaangalia upande huu hapa, inaangalia upande huu hapa ni nyumba ipi?
Kwa mjomba wangu ndio nilikolelewa.
Ndio ulipozaliwa.
Umefika, umefika. Prophesy.
Kwa sababu Mungu anipeleka kwenye hii nyumba hapa. Unanisikia?
Ndio.
Nyumba nataka kukuonyesha ni nyumba ambayo imepigwa plasta. Ilipopigwa plasta ikapigwa na karangi kidogo, karangi kidogo, rangi imepauka.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Imethibitishwa ni yenyewe.
Eh?
Prophesy.
Ndo hapo.
Ndio hapa.
Ndio.
Kwenye hii nyumba hapa, hiyo
Oh yes.
Ndio.
imeangalia namna hii hapa.
Ndio.
Jiko liko upande huu hapa.
Ndio, ndio.
Eh?
Ndo penyewe.
Prophesy. Oh yes.
Choo kiko upande huu hapa.
Ndio.
Eh?
Ndo penyewe.
Ndio kwenyewe.
Ndio.
Nilipofika hapa kwenye hii nyumba, nikakukuta wewe, kwa sababu uliponiambia kwamba umezaliwa si wapi, nikaona sio sehemu hiyo unazungumzia.
Ndio.
Nilipofika hapa, unanisikia?
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho kuna nguo yako yenye rangi fulani inataka kuja kuwa kama nyekundu, sio nyekundu, ambayo inataka kidogo kuwa kama rangi hapa kidogo, sio rangi hapa, haijakolea sana.
Ndio. Ndio.
Kuna kipindi fulani hiyo nguo ilipotea, na ilipotea wakati uko kwenye hezi, mzunguko wako.
Ndio. Ndio.
Prophesy. Oh yes.
Nisaidie baba.
Sikiliza. Sikiliza. Hiyo nguo ilipopotea, hiyo nguo ilipopotea, ukaanza, kuna wakati fulani ukaanza kusikia maumivu fulani kwenye tumbo lako, ni kama kisu fulani kinapita.
Ndio. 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 Ndio.
Prophesy.
Hiyo ninayo.
Eh?
Mungu ananicheza hadi leo.
Hadi leo katika ulimwengu wa roho, huyo anayechukua nguo yako ni mchawi.
Ndio.
Namuona katika ulimwengu wa roho akisema wewe hautaishi na mwanaume.
Nisaidie baba, nisaidie.
Hautaishi na mwanaume. Katika ulimwengu wa roho, huyo alikuwa ni mwanamke mchawi. Akamwambia mchawi mwingine ambaye ni wa kiume akutokee kwa njia ya ndoto, aje kama mwanaume wa kipepo. Katika ulimwengu wa roho, kuna siku uliota ndoto mwanaume anakuja kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya ndoto. Nataka kufanya naye tendo. Huyo mtu ni kama mtu ambaye ni mtu mzima hivi kwenye ulimwengu wa roho kwenye ndoto. Baada ya kuja, baada ya kufanyaje? Baada ya kuja kwenye ulimwengu wa roho kwenye ndoto, ukapata pia shida kwenye tumbo lako la uzazi, vitu kutoka.
Nisaidie baba.
Oh yes. Prophesy.
This is too much. Maana nikwambia, unajua kwamba ndoa yako iko kwenye hatari, kwa sababu huyu mchawi amekusudia alipochukua nguo yako, alisema ndoa yako wewe hautakaa uelewe.
Sina amani jamani, sina amani baba, sina amani. Ndio sitaki hata kuiona, yaani sitaki ile ndoa hata kuiona, sitaki.
Hauna unataka kuiona hiyo ndoa
Hii imenichosha, nimechoka, sitaki hata kuiona, vituko vimezidi.
imekuchosha. Sasa mbona wakati nazungumza nawe kwambia umeshaona moto huko tu unaniangalia.
Nimechoka baba.
Sikiliza, sikiliza, shida sio mwanaume. Shida ni kitu ambacho kilishafanywa kwa muda mrefu. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho wamekusudia kukutoa kwenye hii nyumba hapa. Utaachana na huyu mwanaume. Unanisikia?
Nisaidie baba.
Baada ya kuachana naye maisha yako hayatakaa yakae salama. Shida sio mwanaume.
Nisaidie.
Shida ni kile ambacho kilifanyika kwako miaka mingi.
Nisaidie baba.
Weka mkono hapa. Mpe hiyo simu mtu.
Katika jina la Yesu, hiyo nguo yako iliyoibiwa kwenye ulimwengu wa roho naikomboa, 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 naikomboa. Na yule aliyesema ya kwamba wewe hautaishi na mwanaume, kwa jina la Yesu akuachie, akuachie, akuachie. Sogea, aiachie ndoa yako, aiachie ndoa yako kwa jina la Yesu, aiachie ndoa yako kuanzia sasa. Ndoa yako imani ingie ndani yake, na yale maumivu kwenye tumbo lako yaondoke jumla, uwe mzima kwa jina la Yesu, amen. Angalia, wao wamesema hautaishi na wanaume, mimi nikiwa kama nabii wa Bwana
Oh yes.
ninakutabiria kwamba utaishi na mume wako,
Amen.
na kila kilichokaa ndani ya familia yao kinachosababisha amani kutokuwepo nimekiondoa kuanzia sasa.
Amen.
Kuanzia sasa.
Yes, amen.
Sikiliza, amani itaingia nyumbani kwako ambako utasema hii amani ilikuwaga wapi?
Nashukuru
Oh yes, amen.
Mungu akubariki sana baba.
Sikiliza, kienda mwambie neno moja tu mume wako. Mwambie mume wangu, umemwambia kwamba anakuja kanisani?
Nimemwambia lakini alikuwa amenuna hataki.
Nenda ukifika leo mwambie mtumishi amezungumza na mimi juu ya maisha yetu. Mwambie neno moja, mwambie mume wangu nimekusamehe.
Amen.
Alafu mwambie nakupenda.
Amen.
Imeisha.
Amen.
Oh yes.
Sasa unapoona ninapoanza kutabiri juu ya watu, ninamwambia ninaona moja mbili tatu.
Ndio. Ndio.
Wengine nawafunuliaga mpaka mtu anachanganyikiwa.
Ni wazi.
Niko kanisani unaota. Maana yake ni amenituma kuja kuzungumza.
Oh yes, amen.
Maana yake kilio chako kimemfikiria yeye. Na kwa sababu yeye hana mwili, ni umbo, yeye ni umbo la roho, sio umbo la mwili.
Ndio. Ndio.
Hana umbo kamili.
Ndio.
Maana yake inabidi sasa aingie ndani ya Nabii Frank ambaye ni msemaji, aje azungumze na wewe.
Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Na anapokuja kuzungumza na wewe, aje tu kuzungumza na wewe maneno makavu.
Ndio. Ndio.
Anakuja kuzungumza na wewe wakati huo akiwa ameambatana na ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake.
Ndio. Oh yes, amen.
Anaposema ninaona HIV ndani yako, asemi tu ninaona HIV kwa sababu ameona HIV.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yake lile neno alilotamka katika kinywa chake limeambatana na nguvu ya kuondoa kile anachokiona.
Ndio. Oh yes. Oh yes, amen. Prophesy, deeper, deeper.
Wewe pembeni yako, wewe kimbia, wewe. Wewe.
Deeper, deeper, deeper. Prophesy. Oh yes.
Huyo mbele, kimbia sasa wewe. Bwana akamwambia.
Ndio.
Bwana akafanyaje?
Akamwambia.
Wakati kuna Mungu wa roho.
Ndio.
Bwana akamwambia.
Ndio.
Sikiliza. Huyu mtu alikulaani. Na baada ya kukulaani, alikuja kaka mmoja hivi maji ya kunde mfupi mfupi kutaka kuja kukuoa, akaingia naye kwenye mahusiano.
Ndio.
Mkaendelea na mahusiano.
Ndio.
Wakati mko kwenye mahusiano, yale mahusiano yakaishia hewani.
Ndio. Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli.
Eh?
Prophesy, deeper, deeper.
Akaja huyu mwingine ambaye ni kama machinga, ni kama vile anauza biashara, ana biashara ndogo ndogo. Na mwana kaka mmoja mwingine wa pili ambaye ana kama shati fulani hivi, kama jeupe hivi, kama jeupe sio jeupe sana.
Ndio.
Umeshamjua huyu kaka?
Ndio, na katikati.
Umeshamjua?
Ndio.
Akaja na yeye, akaingia naye kwenye mahusiano.
Ndio.
Akakwambia kabisa ninakuja nyumbani kwenu.
Ndio.
Ile wiki ambayo amekwambia ninakuja nyumbani kwenu.
Ndio.
Ilipofika Jumatatu, Jumanne mkagombana.
Ni kweli.
Ikaishia hapo.
Oh yes. Prophesy, weka wazi. Yes.
Bwana akamwambia,
Ndio.
Karamandarabade.
Yes.
Sikiliza. Huyu mtu aliyekulaani, huyu mtu aliyekulaani, njoo.
Ndio.
Huyu mtu aliyekulaani, hiyo laana naiondoa juu yako. Mimi natamka kwa neno la Bwana.
Oh yes.
Aliyesema hautaolewa, mimi nasema utaolewa kwa jina la Yesu.
Power.
Mlete, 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 mlete. Katika jina la Yesu utaolewa. Nafuta hilo neno juu yako. Natamka kwa jina la Yesu utaolewa.
Power. Oh yes.
Mungu akusaidie macho yako ya rohoni.
Amen.
Kwa sababu huwezi mjua nabii kirahisi rahisi.
Ni wazi.
Huwezi fanyaje?
Kujua nabii kirahisi rahisi
Lazima una jicho la rohoni la kukufahamisha kwamba huyo ni nabii wa namna gani pia.
kabisa. Ndio.
Kwa sababu angalia, Sauli amekutana na nani?
Na Samuel nabii wa Bwana.
Sasa. Ndio.
Eti anamwambia unaonyeshe muonaji ni nani? Ni sawa na wewe ambao unakuja hapa.
Ndio.
Bado unasema mbona mimi sielewi hicho kinachoendelea? Huyu nabii kweli ni kweli ni wa Mungu? Maanake unakuwa na taa ndani ya nyumba yenye giza ndani.
Oh yes. Oh yes, amen.
Maanake ukitaka kumulika, ukitaka kutafuta kitu fulani, kwa sababu umewasha taa ndani ya nyumba, hautahangaika kutafuta, utakipata kwa sababu unakiona.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Unapokuwa na nabii kwenye maisha yako, hautakuwa na haja ya kuteseka sana, kwa sababu yule nabii mambo yote yatakuwa hadharani kwake.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Amen. Ukisoma kitabu cha wafalme unakutana na wafalme wa zamani. Wafalme wa zamani walikuwa wanafanyaje kazi yao? Kabla hajaenda kutaka kupigana vita mahali popote, alikuwa na nabii wake. Daudi alikuwa na nabii wake anaitwa Gadi. Kabla akitaka kuenda kupigana vita yote, akitaka kwenda mahali popote pale, Mungu akitaka kusema na nani? Na Daudi. Wakati mwingine alikuwa anasema naye kwa sababu Daudi alikuwa anakuwa na neema ya kama mtumishi wa Mungu. Lakini Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu. Lakini alikuwa pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini bado hakuwa nabii. Kwa hiyo kwa sababu hakuwa nabii, alikuwa anahitaji nabii ambaye anaitwa nani? Gadi.
Gadi.
Gadi alikuwa ni mtoto wake wa kimwili kabisa, lakini alikuwa ni nabii wake.
Ndio.
Na yule nabii pamoja kwamba ni nani? Ni mtoto wake wa kimwili, lakini alikuwa ni baba wake wa kiroho. Kwa hiyo Daudi alipotaka jambo lolote lile la kutoka kwa Mungu, anaenda anamuuliza Gadi, tunataka kwenda kupigana labda na Wafilisti, je, tutafanikiwa?
Yes.
Je, tuendeje? Gadi anaenda kwa Bwana, anamwambia Daudi anataka kufanya moja mbili tatu. Au wakati mwingine hata kabla hajafika unamkuta Gadi tayari anajibu, lakini ambacho ndani Daudi anaenda kuulizia. Kwa akifika kwa nani?
Ndio.
Kwa Daudi. Akifika kwa Gadi, Gadi anamwambia nenda kwa njia ya kaskazini, piteni kule, pangeni jeshi namna hii, fanyeni namna hii.
Oh yes.
Wakifanya vile na wanafanikiwa. Kanisa likiwa na taa ndani yake ambaye ni nabii.
Ndio.
Unajua shida moja mjini tunafanya biashara kila mmoja sababu tunaigana. Ukikaa na nabii ambaye atakupa maelekezo kwamba nenda kwenye mtaa fulani, nenda kufanya biashara fulani, utafanikiwa. Ukikaa kwenye ile mtaa, kwa sababu ni tayari ni mbingu imesema, sio mwanadamu amesema.
Ndio. Oh yes.
Ukikaa pale, ukikaa pale, nakwambia ukikuta pale kila mmoja atasema wewe ni mchawi.
Oh yes. Ndio. Kabisa.
Ukiona una biashara mpaka umejiuza kuonekana mchawi, bado biashara yako haijakaa vizuri.
Kabisa.
Kwa sababu ndio mtazamo wa watu wengi wa Afrika tulivyo. Tukifanikiwa kidogo ni nani?
Ndio.
Wachawi, ujinga mtupu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kikuta mchungaji anayempinga nabii, wewe mchungaji muombee sana, funga na kumwombea.
Amen.
Kwa nini? Hivi nani asiyetaka taa kwenye nyumba yenye giza? Eh? Eh? Ukikuta mchungaji anayempinga nabii wa Mungu, ujue ana shida. Muombee kwa sababu hataki taa katikati ya giza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninatamani kuwa nabii wa maisha yako.
Oh yes.
Nikiwa nabii wa maisha yako, ina maana kwamba chochote kabla hajatokea, chochote kabla, maana lazima ni Mungu aseme na mimi.
Ndio. Oh yes. Hakijatokea. Ndio.
Kwa sababu Mungu si ananitegemea kama msemaji wa nini? Wa wewe huku duniani, badala yake kusema na wewe.
Ndio. Ndio.
Shida ya watu wengi pia hawajui namna gani ya kujiunganisha na nani? Na nabii. Nitakuja kukufundisha namna gani ya kujiunganisha na nabii ili usikie sauti yako ukaifurahia.
Amen.
Shida juzi.
Ndio.
Mama yake alikuwa anakuja kwenye ibada. Mama yake ni Muislamu, wote ile familia ni Waislamu, lakini walijua mimi ni nani? Walijua mimi ni nani? Kwa sababu wamesali kwa muda mrefu yule mama. Nikamwambia niite binti yako yuko Singida. Ninaona roho ya mauti juu yake na hiyo mauti itakuja kwa njia mbili.
Mtumishi alimpa mamangu nabii kipindi tuko CCM. Akamuuliza mwanao yuko wapi? Akamwambia yupo Singida. Naomba muite, maana naona roho ya mauti ikimfuata. Ametupiwa jini Makata. Na kweli mama aliniita, nikafika hapo CCM.
Okay, hebu mama tueleze kidogo kabla hujaendelea. Nilimpa unabii gani? Hebu sogea, sogea, mama sogea.
Ulinipa unabii kwamba naona roho ya mauti juu ya mtoto wako.
Naona akiuliwa na jini makata au atakufa kwa ajali, atapata ajali.
Aha.
Nikamuita saa hiyo nilipotoka ndani kuonana na wewe, nikatoka nje nikampigia simu. Siku ya tatu akaja. Jumatano nikaja naye, kaongea naye, ukamwombea.
Naona jini makata litakalomuua, ili jini makata likimkosa, ninaona ajali. Ninaona ajali ya gari.
Nilikuwa pembezoni mwa barabara, lile gari linalopandisha likanifuata mpaka nilipo, yaani ni kwamba lilinigonga likanitupa mtaroni, alafu na lenyewe likazama mtaroni.
Na wakati huo nilikwambia ili jini makata lisipokuua utapata nini?
Nitapata ajali.
Ili ajali ifanyaje? Ikumalize. Akaenda nikamwambia, nikampa na maelekezo. Kwa bahati nzuri akatii, akaenda akamuita mtoto wake yuko Singida, akaja. Nikaongea na binti yake, nikamuelewesha, akanielewa, nikamwombea, akapata mimba. Baada ya kupata mimba, shetani anataka kumuua wakati akiwa anataka kujifungua. Mungu akaingilia kati, mtoto akafa akabaki. Angalia, amemaliza hivyo, hajakaa muda sio mrefu. Amemaliza kuzika mtoto, hajakaa muda sio mrefu, amerudi Singida. Gari, angalia lile neno ambalo nilimwambia, gari ikamkuta pembeni ya lami. Angalia, yuko pembeni ya lami, yuko anatembea namna hii. Kwa sababu Mungu alishasema. Angalia, Mungu anafanyaje? Kwa kupitia nabii.
Alishasema.
Angalia, yule amesimama katikati ya lami, gari ikampiga na akaangushwa kule kwenye korongo, alafu na gari ikaenda kuanguka kule kwenye korongo.
Nilikuwa pembezoni mwa barabara, lile gari linalopandisha likanifuata mpaka nilipo, yaani ni kwamba lilinigonga likanitupa mtaroni, alafu na lenyewe likazama mtaroni.
Lakini kwa sababu tayari huyu dada tayari alishamwashia njia, kumwonyesha kwamba njia yako ikoje.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Oh yes. Nabii anapokutabiria na kuonyesha njia yako ikoje mbele yako,
Ni wazi.
akatoka ni mzima. Kwa nini? Kuna mtu ambaye ni nabii wa maisha yake ambaye alishamuonyesha yote yajayo.
Oh yes, amen.
Kwa sababu unajua una tabia ya kuzungumza mambo yaliyopita, mambo yaliyopo na mambo ya nini?
Ndio. Ndio.
Yajayo.
Yajayo.
Lakini pia kuna tatizo limekuja kwenye kanisa la leo. Shida ya kanisa la leo, kila mmoja siku za leo, kwa sababu huduma ya kinabii inapendwa, kila mmoja anajipachika hiyo cheo. Mimi nabii, mimi nabii, mimi nabii. Kama wewe sio nabii, ndio kusema funga mdomo, acha kuharibu ofisi ya Mungu.
Mbaya sana. Kabisa, ndio.
Kama hujaitwa kwa nabii, nenda kakaa kwenye uinjilisti, Mungu atakutumia huko huko.
Ndio.
Kakaa kwenye uchungaji, Mungu atakutumia huko huko.
Ndio.
Kakaa kwenye ualimu, Mungu atakutumia huko huko. Shida pia nyingine iliyotokea kwenye kanisa la leo, kanisa limeshindwa kuamini manabii. Nabii ndani ya kanisa kuonekana kwamba sio kitu, wakati ni kitu cha thamani zaidi ya dhahabu, zaidi ya almasi, zaidi ya tanzanite.
Ndio. Kabisa. Amen.
Hivyo unapopata mtu ambaye anakuonyesha mambo yako yajayo, unapata mtu ambaye anaweza kutatulia matatizo yako. Hivi ni kitu, unadhani kitu rahisi? Hebu fikiria, unakuja tu mbele yangu na kutamkia neno akamwambia HIV kwenye mwili wako sioni tena, nenda kapime.
Sio rahisi.
Mtu anaenda anapima HIV, anaambiwa hakuna HIV. Mtu anakuja, nilipenda dada yule dada mmoja ambaye siku moja alikuja ofisini. Najua pia watu ambao wamejua nabii ni nani, wanaenjoy sana hiyo huduma.
Kabisa.
Dada akaambiwa, akapimwa, anaambiwa kwenye kizazi chako kuna kansa. Aliposikia kuna kansa, neno moja alimwambia Mungu, akaamua kuingia kwenye kufunga na kuomba. Kwenye kufunga na kuomba maana alikuwa akijiunganisha na neno la kinabii ndani ya kinywa cha nabii.
Oh yes. Wamelala.
Akaja mbele yangu. Alipokuja mbele yangu namwangalia, baba, nimepima vipimo vya hapa, akanionyesha na picha jinsi inavyoonyesha nini kansa inaweka kwenye uvimbe wake, kwenye kizazi chake. Nikacheka. Nikafanyaje?
Ukacheka.
Nikafanyaje?
Ukacheka.
Amandala.
Oh yes.
Hebu fikiria mtu anakuletea tatizo ambalo lina kumtoa machozi, alafu na mwangalia unacheka. Nikamwangalia nikacheka. Lakini kwa sababu pia nilimpenda yule dada, kwa sababu alikuwa anajua nabii ni nani, nilipocheka na yeye akaanza kulia machozi fulani, lakini ilikuwa ni machozi ya furaha kwamba baba amecheka, mwisho umeisha.
Ni wazi. Oh yes.
Nikamwambia sioni kansa kwako, Nenda kapime baada ya siku wiki mbili, nenda kapime, sio leo, nenda kapime.
Ndio.
Nikamwambia imeisha hiyo. Imefanyaje?
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo. Anarudi kitanda kile kile, dokta yule yule anampima. Hivi vipimo bwana, dokta lazima amechanganyikiwa. Hivi vipimo vina shida au nini? Lazima hakumpima mara moja, lazima tutaka vipimo zaidi ya mara moja.
Kabisa.
Anacheki kansa haionekani. Kansa imekimbia.
Oh yes.
Oh yes. Kwa sababu gani? Imekutana na msemaji.
Oh yes. Amen.
Msemaji pia ndani mwake huwa anaambatanishwa na nguvu.
Ni uwezo.
Ndio maana katika huduma ya kinabii madhihirisho za ishara, miujiza ni vitu vya kawaida, kwa sababu nabii wa Mungu amekuwa nabii wa Mungu, kumbuka ni ofisi.
Ndio. Kabisa.
Ni nini?
Ni ofisi.
Ina mamlaka yote.
Ndio.
Yes. Hivyo unaelewa? Ina nini?
Ina mamlaka yote.
Na mamlaka yote.
Wewe ikitaka kufanya muujiza wote inafanya.
Ndio.
Ndio maana yake huduma za kinabii watu wanaangalia kwa sababu wanajipachika kujiita nabii nabii kwa sababu watu wanajua kwamba mambo yanayofanyika kwenye huduma za kinabii sio kitu cha kawaida.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi umeanza kuelewa?
Amen.
Ile somo nitalifundisha watu waelewe.
Wazi kabisa.
Ukijua nabii ni nani, nikikutamkia neno moja, neno hili neno hili unajua kwa neno lingine linachelewa kutokea, kwa neno lingine litokee.
Ndio. Ndio. Moja. Moja.
Unakuta wengine sasa ni kama vile sumaku imekutana na nini? Na plastiki.
Na plastiki.
Haishiki.
Kabisa.
Haleluya.
Kabisa.
Na kuna wengine, niseme ukweli, kuna wengine nimekuwa nikiwatabia kama ni jambo baya. Lakini nasema wakati mwingine naombeaga kwamba nakuombea, lakini nasemaga Mungu mtu na ishara aone. Kwa sababu kuna wengine asipoona chochote kimetokea kwake. Angalia sasa, ninaona ajali mbele yako. Asione ile ajali.
Ambaye nabii mwongo.
Kumbe nabii muongo utaona kitu.
Kweli.
Lakini akigongwa na gari, pu! Yule nabii kweli eti anatabiri.
Anaona.
Ila sasa usilazimishe kupata nini madhara.
Kweli.
Usifanye. Yule kijana mmoja sasa kama ni siku moja nikamuita bwana, akaniambia zaidi ya mara tatu mtu anakufa anakufa. Alikuwa kijana mwenye pesa sana, ni engineer, pesa sana. Nikampigia simu nikamwambia, sasa niliona unakufa. Nikamwambia kabisa, na utakufa kwa njia hii. Nikamwambia niliona utakufa kwa njia moja mbili tatu. Ukitaka kunielewa ninachokwambia, kuna ishara moja mbili tatu niliwahi kuona kwenye ofisi yako. Akaniambia ni kweli. Angalia. Nikamwita. Kweli aliniletea tiketi ya ndege, nikaenda nikamhudumia. Nilipomaliza kumhudumia nikampa maelekezo ya kufanyia kazi. Nakumbuka nilikuwa karibu na mkoa wangu kwenye harusi. Akanipigia simu akaniambia, mtumishi, dalili zote ulizoniambia baba zimetokea. Ilikuwa Jumatatu, sitasahau. Jumatatu nakumbuka ilikuwa siku hiyo. Dalili zote fanyaje? Za kifo chake. Nakumbuka nikawa nimesafiri na ndege kwenda Dar es Salaam kwenda kufanya huduma. Jumanne nilikuwa niko busy, Jumatano saa 5 asubuhi na narudi kwenye chumba changu ambacho nilikuwa nimefikia hotelini. Natumia message naambiwa fulani amekufa. Nasemaga Mungu akusaidie. Nisije kukutabiria baya kwenye baya ukataka kuja kunijua kwamba mimi ni nani. Roho iliniuma mno. Nilienda kwenye mazishi yake, niliangalia jeneza, nilikuwa nazungumzia nasema kwa nini kutii maelekezo niliyokupa? Kujua pia nabii sio tatizo. Tatizo pia kujua namna gani ya kuweza kupokea lile neno unalotamka kwako ili liweze kutokea au lisitokee. Kuna wengine wanapokuja kwenye ibada wanakuja wanataka tena watabirie, nikisha watabiria wao wakale tano, wakakae wakaweke mguu nne namna hii hapa, baba ananiombea. Unabii ni kitu cha kiroho, na kama ni kitu cha kiroho kuna namna ya kupambana kiroho, kama ni jambo jema litokee au lisitokee. Kama ni jambo jema Hebu fikiria maisha yako imekuwa maskini, familia yako imekuwa maskini, alafu Mungu anitumia ananiambia ninaona utajiri juu yako.
Litokee.
Ninapokuambia ninaona utajiri juu yako, pia ujue ni kama nakuashia vita. Na usipojua namna gani ya kupigana hivyo vita, kitendo cha kukuambia wewe utakuwa tajiri ndio kama vile nimekuambia wewe maskini jumla, kwa sababu nimekuashia vita.